Tuanza na taarifa kwamba wabunge sasa wanamtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu kufanya ukaguzi maalum wa mkataba tata wa kampuni ya Adani na uwanja wa ndege wa JKIA. Kamati ya Bunge kuhusu uwekezaji wa umma aidha imeitaka mamlaka ya viwanja vya ndege nchini kusitisha mazungumzo yoyote na kampuni ya Adani hadi pale ukaguzi utakapokamilika na ripoti kuwasilishwa bungeni, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Before we reach the MD,
Miti inazidi kuteleza kwa mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege nchini KAA, huku kamati ya bunge sasa ikidinda kuipa kampuni ya Adani nafasi ya kutua nchini. Katika vikao vyake hii leo, kamati ya ubunge ya uwekezaji wa umma inayoongozwa na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing imebisha hodi kwa afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu na kumtaka kuzamia mkataba wa Adani na KAA katika siku 14 zijazo.
because it looks like you people cannot guide yourselves. It is musical chairs. And even if ministers are called, they will of course defend a position which they might, or maybe Adani is directing them to say what they're saying in Parliament. So we'll give our way. So how will we give our way? This is now the special audit. This is now the special audit. So auditor,
Kujumuishwa kwa mkaguzi wa hesabu za serikali kwenye swala hili umeweka vizingiti zaidi kwa mkataba huo tatanishi ambao pia umesitishwa na mahakama.
that because we are going to order for a special audit, that you don't do anything with Adani until this committee presents a report to Parliament. If you do it, it's up to you. Yes. Maybe Adani is here or being represented.
JKIA is Kenya, and Kenya is JKIA. If you haven't had that, you need to take that to the bank. Messing up JKIA is messing up Kenya. We will not allow it.
Remember, Adani is now everywhere. He's in SHAF, he's Chief, he's here, he's in energy, he's everywhere. He's taking over this country. He's now becoming a shareholder of this country.
Kamati hiyo inamtaka Gathungu kuchunguza ni vipi kampuni ya Adani iligundua haja ya JKIA kupata sura mpya na ni vipi iliidhinishwa muda mfupi tu baada ya kuwasilisha ombi lake.
At this stage, Adani is a strange animal, which is being pushed by some strange people, maybe in KAA or in this country.
Waziri wa Fedha John Mbadi naye alifika mbele ya kamati ya madeni ya umma bungeni ambapo alitetea mkataba huo akiwataka wabunge kuwa wavumilivu.
Adani submitted their report, their proposal in March, I guess March 1st. Yes. Then KAA cleared it on 1st. And it went to the line State Department of Transport on 1st. That, to me, is a serious high-level efficiency.
Kwa sasa mamlaka ya KAA imetakiwa kusitisha mazungumzo yoyote na kampuni ya Adani hadi pale bunge litakapojadili swala hilo na kutoa mwelekeo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.